Crazy Rocket now available on PMBet.
Sasa ingine tulikuwa tunawapusha wachezaji wetu na wachezaji tunashukuru wametogea kile ambacho wao wanacho. Ni yani hizi mistake zingine za wao kurudisha goli wala hazitushtui, yani ni football tu. Lakini huyu National Ahly huyu hapa unamuona hapa ameenyeka, unamuona kapata tabu na watu wamepeleka moto kweli kweli. Si umenielewa dada yangu? Yani watu wamepeleka moto kweli kweli. So mimi niseme kitu kimoja, wachezaji wa Yanga mnatuheshimisha mtaani. Sisi tushamalizana Mwarabu wetu, labda nyinyi ambao bado hamjamalizana Mwarabu wenu, lakini sisi tumemalizana Mwarabu wetu, tayari tushamalizana naye, tumetoshana nguvu. Yaani tunasema Al Ahly na Yanga nguvu sawa.
Kwa nini wazungumzie, huna imani nao?
Waarabu wale wengine ambao bado hawajakutana na Waarabu hawajamalizana. Sasa wewe usipozungumza madunduka hapa, kwa mfano usipomlaani shetani kwenye ulimwengu wa Mungu utamlaani nani? Simba wanapaswa kulaaniwa tu. Ile ni shekhe na kwa nyinyi tatizo lenu mkiambiwa mnaona kama masiara. Mnazoea kuwasikiliza watu kamkumbe kamkumbe. Mtu akwambie Damaro sio kiungo bora kwa sababu hana nidhamu. Midfield Damaro pale hujamuona. Wewe huja enjoy soka la Damaro alivyokuwa anacheza katikati. Mali akiachia kwa nyuma visigino vinakubali. Mali akiachia kwa mbele vinakubali. Akisema shoulder to shoulder ndio hivyo Dieng anapelekwa Muhimbili. Si umeelewa? Wewe unataka kiungo gani mwingine duniani kama Mohamed Damaro katikati? Dieng mwenyewe kasema kwamba huyu mtu hatari.
Pazito.
Shekhe, hapo katikati ukisema nguvu yeye kwake ni 100%, kwako 40%. Wewe ukisema katikati ipigwe mali ndefu kwake 100%, kwako 40%. Dieng kapotea leo.
Godi, nafasi sasa ya Yanga kwa sababu kwa sasa mnasubiri mchezo wa FAR Rabat na JS Kabylie. Nyinyi mnataka nani hapo ashinde au atoke sare?
Kwanza nikwambie kitu.
Au calculator bado hazijaanza kutumika?
Shekhe, sisi hatuna kalkuleta kwenye hili kundi. Wenye kalkuleta wako nyuma yetu. Sisi tuko nafasi ya pili.
Ndio.
Sisi hatuna kalkuleta.
Matano.
Yaani kalkuleta wanazo wale ambao achaje isikabili kule mbali. Kalkuleta anazo Kolo.
Sasa kila mtu ana kundi lake.
Kalkuleta anazo Kolo. Yaani yeye ana sifuri kwenye hesabu zake, sasa ndo anaanza. Kwa mfano yeye akamfunga yule, si ndio? Halafu kule katokea mwingine, wale kule nao wale sijui watoe sare, sijui washinde, hesabu hazikata, hazina kamata. Sasa Simba kinachobakia sasa hivi, Simba anataka hivi. Simba anacheza na Express Tunis. Simba anataka yeye ashinde. Halafu kule kuna mechi nyingine wanacheza wale Stade Malien na nani?
Stade Malien na Petro.
Na Petro de Angola.
Sio Petro mzigo.
Hasa wanachotaka Simba, Petro afungwe na Stade Malien, na anataka Stade Malien naye afungwe na Petro. Yaani wanataka wote wapoteze.
Mwishowe muda wote wanapoteza
Yaani Simba wanataka ile mechi ya Petro na Stade Malien ishe mechi pointi 0. Yaani hamna hata moja, yani Stade Malien asipate na Petro asipate.
zote, hamna hata moja.
Sasa calculator hapo inakwambia error.
Goma.
Inakataa.
Hilo ukiweka goma.
Shekhe, sisi huku hatuna dua. Hatuna msalie mtume. Sisi tumekaa hapa tumechukua alama yetu moja, tunamsubiri kamkumbe. Hapa kuna mwingine atakuja hapa.
Ndio.
Hapa Guantanamo.
JS Kabylie.
Huyo ndo mbovu wa kundi, yani kuja hapa.
Na mechi ya mwisho hii.
Ndio mechi yetu ya mauaji ina 8 hiyo. Alafu kumbuke tunaenda tena ugenini. Si hatuna hesabu na mtu mwingine. Yaani huko wao wanavyocheza wacheze.
Yaani manake hii ya kesho kutwa mwenye hesabu.
Shekhe, wao wanavyotaka kucheza kwenye makundi yao wacheze. Si hatujali. Sisi tunachopiga mahesabu hapa Kabylie akija, yaani kama timu tunaipa hadi mchezaji wetu, si tunawakopesha. JS Kabylie, si tumewapa Ekua. Tumewakopesha Ekua, tumechukua mchezaji mwingine Singida pale, sijui Ada Athubada, tumewapa. Sasa tufanyeje? Yaani ile JS Kabylie ikija hapa, chuma zetu 3 4 tunaondoka. Hapa mchawi, sisi mechi yetu ya away FAR Rabat. Na hiyo mechi ndio tunaenda kuuana. Ndio mtaijua Yanga.
Sasa hivi ni
Asa nyie madunduka mnaopiga mahesabu. Hakuna hesabu ya mechi ya Stade Malien ambaye anacheza na Petro de Angola, sijui Petro de Agosto sijui. Hakuna pointi 0 kwenye hiyo mechi. Yaani hiyo mechi ina pointi aidha 1 au 3.
hiyo pointi ni moja
Kama mnapiga mahesabu eti kuwa na 0 hakuna.
Bwana kapumzike tena.
Mimi sio nipumzike, napumzikaje? Naenda kuenjoy.
Unakuenjoy?
Zanzibar hii.
Mapema tena.
Naenda kulala mimi.
Bwana mashabiki zako nataka chochote.
Ndugu zangu.